Watu wale wanaompinga nao wanataka kumuondoa. Jibu lake wao wanataka kumuondoa, lakini sababu hawana. Na ukisema nao pembeni wanasema lakini nyie wana wakubwa mmefanya mambo mengi. Na wao wanasema, mimi nilikuwa mjumbe wa kamati iliyoandika Ilani. Ilani ni hii hapa mpya ya mwaka 25 mpaka 30. Akatupigia kiongozi mmoja wa chama cha upinzani akasema, nimeisoma Ilani yenu mmeandika kila kitu, sasa sisi tutaandika nini? Tukamwambia una nukuru tu hii ya kwetu, kwasababu sisi tulikuwa na Ilani ya mwaka 2020 imetekelezwa kikamilifu mpaka tumevuka mpaka wa utekelezaji, na ushahidi wake hata hapa Mbulu upo katika sekta ambazo zinahusu watu. Tumejenga hapa zahanati 19 Mbulu peke yake. Tumejenga vituo vya afya 8 hapa. Tumejenga hospitali mpya 2 hapa, moja ya kukarabati lakini kama kujenga upya tu. Sasa najua mna tatizo la maji hapa Mbulu, bado maji yana matatizo, lakini tumejua tatizo, tumekabidhi mamlaka ya maji Babati ije isimamie, maana maji yapo, lakini yanatakiwa yafike kwa nani? Kwa wananchi. Tunajua, tunafahamu matatizo hayo. Kwa hiyo nakuja kuwaambia tumetekeleza sana, na kwa hiyo tunapokuja kuomba kura za Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, Watanzania ni mashahidi wa mambo makubwa ambayo yamefanyika katika nchi hii kwa miaka 4 na nusu ya uongozi. Kwa hiyo nakuja kuwaambia tumetekeleza sana, na kwa hiyo tunapokuja kuomba kura za Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, Watanzania ni mashahidi wa mambo makubwa ambayo yamefanyika katika nchi hii kwa miaka 4 makubwa. Kuna barabara zimejengwa. Wakati tunafiwa miaka 4 na nusu iliyopita alipofariki rais wetu wa awamu ya 5 Daktari Pombe Magufuli, alimwachia Rais Samia mambo makubwa ya kufanya, kazi ambazo alizianza. Na wakati ule kulikuwa na hofu. Unajua mabadiliko yanatisha. Walikuwa wanasema sasa mwana mama huyu ataweza. Maana sisi wanaume tulishazoea mfumo dume. Wao hata urais wanauhusisha na wanaume. Naye alituambia kazi iendelee. Sasa na mimi nawauliza Mbulu, imeendelea ikuendelea? Imeendelea. Na wale walikuwa wanasema kina mama hawawezi, wanasema sasa wanasemaje? Wanaweza. Hiyo. Kwa sababu katika Afrika si watu wengi sana ambao wameweza kuweka tiketi ya mwanamama akapigiwa kura akashinda. Na sisi Tanzania tunataka kuthibitishia dunia kwamba kwanza sisi tunaamini katika usawa wa binadamu, si ndio? Na binadamu ni wote ni sawa, wakiwemo wakina mama na nani. Kwa hiyo chama chetu ambacho ni kikubwa kimemweka Samia Suluhu Hassan kwenye tiketi. Kazi ya chama chetu sasa ni kuuza tiketi ambayo inaongozwa na mwanamama na kuhakikisha anashinda tena kwa kura nyingi.